Goli.
Obrigado.
Obrigado. Mtaalamu.
Kobi si mtu mbaya.
Unafurahi, unanuna, unafurahi, unanuna.
Tanja Kasari, Kobi si mtu mbaya.
Mtumbadi.
Niambie mwanangu.
Vipi?
Au vipi, umetoka soka school eh?
Eh, nimetoka kule ndugu yangu.
Umeona timu kubwa namna ambavyo inaishi.
Balaa kabisa. Vijana wadogo wako pale.
Basi unavyoona Yanga vile ulivyoenda pale.
Eh.
Manchester United ukienda kuitembelea iko vile, Liverpool ukienda kuitembelea iko vile, Barcelona ndo balaa kabisa. Ukienda kutembelea maeneo yao ya La Masia ya kuzalisha vipaji kwa kina Lamine Yamal, maisha yao ndo yale.
Eh. Eh.
Yaani ulivyoenda Yanga soka skuli, yale ni maisha ya vilabu vya Ulaya.
Burudani kabisa. Eh. Ulaya, Ulaya mtupu.
Ila nenda kwa makolo sasa, kawatembelee.
Balaa.
Fanya kama nawatembelea. Utakuta kana Selemani Mwalimu tu kamkumbe kambini.
Umeliona bora lakini leo.
Boli la
Kaskazini kule.
mnyama na nanio na Dodoma Jiji.
Eh, mpaka half time. Eh.
Nimeangalia boli sana, achaje kuangalia mpira.
Wana balaa wale.
Nimeangalia Dodoma kipindi cha kwanza Maubonda, kipindi cha pili Simba sio ameenda kuongea na nani?
Eh. Ha. Sasa ufundi.
Mipango ile. Dodoma Jiji walipokuwa wanacheza first half ule golikipa.
Mandala anakuambia mabadiliko, chemical change.
Hakuna bana, yule golikipa kuna namna, ila Simba mbovu.
Eh. Simba mbovu tena.
Simba mbovu.
Na ameshinda matatu nyamnyimi, mlishinda goli moja.
Babangu, hakuna timu ambayo first half ione mbovu, kipindi cha pili ione nzuri. Hiyo timu gani?
Sasa mabadiliko.
Yaani timu wachambuzi kipindi cha kwanza nimemuona hadi yule sijui David Pasco kwenye media anavyoichambua Simba, anakwambia hii Simba kuitetea ngumu.
Eh. Eh.
Sio wachambuzi, mashabiki wa Simba tuliokaa nao sisi, mmoja wapo akiwa Shabani.
Eh.
Sitaki kumalizia maneno mengine, ila mmoja wapo akiwa Shabani.
Shabani.
First half anasema, analalamika viongozi hao wanazingua, wanashindwa, yaani timu kamkumbe kamkumbe, yani namkwaza kila mtu.
Eh.
Second half wewe ndo ushinde mechi useme oh timu ilikuwa nzuri. Hamna mpira wa namna hiyo bana.
Lakini ule au uwanja goli.
Simba mbovu. Mavala kuitetea Simba, nyinyi mnafanya kazi ngumu, ujue nyinyi. Hao waandishi wa habari na wachambuzi ujue inabidi waongezewe hela. Sio kazi rahisi.
Kwa nini? Kwa sababu kutetea Simba?
Hasa kama ule golikipa Simba unamteteaje? Kevu kama ile pale golikipa lazima uachie mbavu, unyosha mbavu, uguse mpira uondoke. Na magolikipa bora ndo anaonekana kwenye matukio kama yale. Sio golikipa bora kwa sababu ujue, ngoja nikwambie Mavala. Dodoma leo fa mashambulizi mangapi kwenye lango la Simba?
Sijahesabu.
Mashambulizi matatu.
Matatu.
Katika mashambulizi matatu ya Dodoma Jiji, shot on target wamelenga moja na hiyo hiyo kamba. Sasa huyo si Kobisi Kikala.
Kobe nani? Golikipa Simba?
Sasa kama mtu anapiga shot on target moja na hiyo hiyo kamba, sasa hapo shekhe kuna mpira tena hapo?
Ndio Kobe Star. Eh. Mambo magumu.
Huyo golikipa unaye tena hapo?
Lakini hata nyinyi mlifunga goli moja KMC pale.
Si hatukupiga shot on target moja.
Eh. Lakini nyinyi mlibana mbavu.
Si tulifanya mashambulizi mengi.
Mlibana mbavu.
Tena wale jamaa TMA wana mganga mzuri kweli yani.
TMA. Eh, wanasema ile ni academy.
Hilo nikwambia ukweli. Wana mganga mzuri.
Kivipi?
Lakini sisi tumeondoka na clean sheet pale. Simba anacheza mwanangu kombe hadi la shirikisho clean sheet hapati. Kwa hiyo sisi tunajua hata kwenye ligi kuu wakienda timu ikipeleka mashambulizi mara tatu, kamba lazima ziwepo mbili.
Lazima ziwepo.
Na unaweza ukapata kamba zote tatu.
Goli.
Hii Simba mbovu ujue Mavala.
Eh. Goli. Gap la point 5. Tano. Point 8 na lakini na mchezo mmoja.
Kwenye ligi kuu, kwenye ubingwa wa ligi.
Kwenye ubingwa. Eh.
Mimi kwenye ubingwa wa ligi
Eh.
ni kiasi cha wanayanga kuendelea kupambania timu. Na tunavyoendelea kupambania timu ndivyo ambavyo kombe tutakavyolibeba. Lakini nikiwaangalia wapinzani wetu, labda Azam ndo bado hajitutumua. Ila Simba tayari ashakata tamaa.
Bado jogo.
Msemaji kasema msimu huu tutagawana
Eh. Watagana nini?
makombe. Hili la ligi lishakuwa gumu. Mtu katwa cha nane, hata tukishinda zikibaki tano, huyu mtu tuna mechi naye hatumwezi.
Nyie Azam sasa mkutana nao?
Sikiliza, yani mnyama mwenyewe msemaji kasema. Sijui kama wenyewe wana kodi, wanajua kufungua kodi.
Eh.
Msemaji wa Makolo kasema hivi, msimu huu ni tugawane makombe.
Kwa maana nyinyi mchukue la ligi.
Yaani sisi tuchukue moja na wao wachukue lingine. Ambalo wao washajitoa sasa. Hawapigii mahesabu ni la ligi pointi 8 nyingi. Kwenye pointi 8 haya maliza kipolo chako mpe pointi.
Zinabaki 5.
Zinabaki 5.
Zikibaki pointi 5 bwana Mavala, bado hujacheza na Yanga.
Si Yanga ile, Yanga ile ya Zanzibar.
Unamuweza? Ndio maana sasa wewe unasema kwa Yanga ya Zanzibar ambayo haina Pacome, kwa Pacome yupo tena. Yanga ya Zanzibar ambayo haikuwa na Dickson Job, Ibrahim Bacca, Dickson Job kaumia, yani kwa haipo tena.
Na wamesharudi.
Si ndio unasema, ndio wanavyosema hivi.
Sasa kutoka sasa kwa wana progress. Kwa sababu wao wanataka point 3 kwenu.
Hivi
Wao wanataka kwa sababu wanasema kuna point
akili kumkichwa Mavala kwa mtu ambaye anafuatilia mpira. Yanga ameiona. Yanga ameiona. Anaona kina Okello anavyopiga pasi kwenye mashimo. Anamuona Duke Ogabuya anavyo flow kwenye uwanja. Haihitaji akili kubwa wala nini. Tayari Ulaya huko.
Washapiga.
Hao lazima always watakuwa Manchester City. Kama sio Man City basi Chelsea. Ila mtu wa Simba yeyote aenda akaistadi Yanga inavyocheza. Akimaliza amwangalie Selemani Mwalimu ana flow vipi kwenye ule ukuta wa Yanga, aende akawaangalie tena wachezaji wake wanaweza tena kutwanga na Yanga ambayo ina Pacome. Pacome mzima, yani uko fiti. Allan Okello kachangamka. Unaweza kubonda naye?
Na yule mwenye wazazi wake Mwanza,
Mohamed Damaro Msukuma. Anasikia nyie ndio mnakomana uraia wake. Amekasirika sasa, anataka kuthibitisha Mtanzania. Acheze na Watanzania wenzie, mnaweza kumkaba?
Wewe una asilimia ngapi Young African kuwa bingwa wa ligi?
Ubingwa wa ligi kuu tuna asilimia 99.9. Ni ile pointi moja ndio unaweza ukawapa Azam credit kidogo, anaweza akatu challenge.
Lakini sio Simba.
Makolo achana nao bwana, wewe timu kamkumbe usinitajie mimi. Bwana Simba kamkumbe Mavala. Wenyewe wanacheza wenyewe wanavyojisukuma, wanajua wenyewe.
Yule Selemani
Timu kama haina kocha hivi. Wewe kwanza nikuulize swali. Wewe unafuatilia UEFA Champions League? Haya basi mimi usiku wewe ngumu. Utakuwa na mambo mengi. Hawa wanaonifuatilia na kunisikiliza, kama unafuatilia UEFA, EPL, La Liga, wanitajie kocha gani bausa kama kocha wa Simba? Kama kweli wanafuatilia michuano mikubwa barani Ulaya, wanitajie kama kuna timu ishawahi kuwa na kocha bausa, kocha kama John Cena. Maka kocha unajua kocha ameeleka unajua. Huyu sio kocha wa mpira wa miguu.
Huyu beka.
Mimi sina nakwambia, ndio maana Simba anacheza ovyo. Juzi kamtoa steka akamuingiza beki under 20. Kocha wa mpira wa miguu.
Lakini wewe
Kocha wa mpira wa miguu na sana TRA. Mechi tayari pacha. Badala umuongezee Selemani Mwalimu steka mwingine au kiungo mshambuliaji, wewe unamchukua beki wa under 20 ambaye amezoea kucheza center half beki aende akaze steka.
Kwa kocha ni mharibifu pia.
Simba kocha hawana.
Ndio tatizo.
Anawaharibia timu. Japo kuna tatizo lingine kubwa zaidi. Lakini hata mwalimu maarifa hana. Hana maarifa. Mavala uwezo kana mwalimu amtoe steka, amuingize beki kipindi ambacho unataka matokeo.
Umemwona Selemani Mwalimu?
Nimemuona.
Interview ya juzi ulisema yule mbovu.
Hamna steka pale.
Bora hata Mkwala.
Hamna steka pale. Mimi si ndo nakwambia hamna steka pale. Hizi goli mbili za FA zisikushtue. Wao wenyewe wana Simba wanajua.
Lakini anafunga karibia kila mechi.
Wana Simba wenyewe wanajua hawana steka.
Kila mechi anafunga huyo.
Wana Simba wenyewe wanajua steka hawana. Sembuse mimi nani?
Kwa hiyo kocha hamna.
Yaani goli za FA mimi haziwezi zikanishtua. Wameshinda hicho kimechi chao. Mimi naomba kitu kimoja tu. Wanaochezesha draw ya FA kwenye kuchagua vyenu vipira robo finali tukutane na Simba mapema. Msitufanye tusubirie eti Simba tucheze naye finali.
Parefu mno.
Hawakubali. Hii mechi ngapi unajua mashindano ya mwaka karibuni miaka mitatu FA Simba tukutane naye.
Sasa si vinachezwa vile vidude.
Wakati wanachezesha mechi ya Simba na Yanga waiweke kabisa iwe tayari.
Mnaweka mkutano naye robo.
Chukua kidude cha Yanga na cha Simba kiweke kabisa. Alafu wao wengine ndio uwachanganye changanye. Simba na Yanga mechi ichezwe robo.
Bado mechi kadhaa mnakutana naye.
FA Simba na Yanga ichezwe robo. Wanatucheleweshea huyu mtu kila siku kwenye kombe la FA wanacheleweshea hapa hapa. Mwisho wa siku ajikaza Azam ndo anakuja. Sasa sisi kucheza na Azam kila siku kwenye kombe la FA. Watuletee huyu.
Unataka kuniambia Simba akicheza na Azam anatolewa?
Sisi tulitegemea msimu huu tunamgonga Simba nje ndani, tupige ile ya 7 na ya 8. Kapolochuka kapata sare, lakini ya 7 na ya 8 inabidi patikane tu. Simba afungwe mechi ya FA, afungwe na ligi kuu. Kwa hiyo watuletee Simba mapema. Na hizi dua zangu naamini Mwenyezi Mungu atazipokea. Tutwange na Simba robo finali ya FA.
Malizane kabisa.
Tupige 7 na ya 8. Tukae sawa.
Bana gol, tumalize bana, neno moja kwa Ahmed Ally, anaipambania sana Simba. Unajua Simba kufika kweli.
Jamaa ana kazi ngumu.
Ana kazi ngumu, system inashinda.
Jamaa ana kazi ngumu sana, alafu
katika maafisa habari yuko Masanza, Ally Kamwe, Mwagala.
Ahmed Ally ana kazi ngumu sana, na kitu kingine ambacho nakiona anashindana na kina Ndaro. Yule ni mchekeshaji unajua. Yaani yule ni comedian. Kwa hiyo nadhani wa kina Ndaro wanapaswa kukaa vizuri na Ahmed Ally, wamuingize hata kwenye ile Memkwa sijui ile. Wana kamuvi kao ka Memkwa kina Ndaro, Steve Mweusi sijui na nani na nani wale. Mimi naomba na Ndaro, wewe ni ndugu yangu Swaiba, Yanga mwenzangu, naomba ombi langu lipokee.
Yanga mwenzangu.
Mchukua Ahmed Ally mtie kwenye movie ya Memkwa, anakufaa sana. Ile movie ya Memkwa ile ambayo anachukua watu anaweka Steve Mweusi, anaweka mule. Steve Mweusi, Ahmed Ally anayo script ya kushiriki
na akishiriki anafanya vizuri.
Na atafanya vizuri sana. Yaani Ahmed Ally kwenye mpira huko hapafai kabisa.
Atapiga.
Sio sehemu yake. Ahmed Ally anakosa hela nyingi sana za kwenye Memkwa. Steve Mweusi amlipe yule.
Kwani asenda Ally Kamwe sasa?
Kamwe yale hamfai, Kamwe yuko serious sana kazi. Kamwe anatimiza majukumu yake vizuri. Alafu kazi yake haimuii ngumu. Unajua Kamwe ana leseni B ya ukocha.
Kocha.
Umeelewa? Kwa hiyo ile leseni inamfanya yeye kwenye football kuona mambo mepesi kuyaelezea kimpira. Lakini Ahmed Ally anapata tabu. Yaani Ahmed Ally sehemu pekee inayomfaa aenda kashiriki Memkwa ile school, Memkwa school ile ya kina Ndaro na Steve Mweusi. Na inawezekana kabisa script yake naiona. Yaani mimi kila nikiangalia ile filamu ile kuna namna naona Ahmed Ally anakosekana hapa.
Mwalimu au?
Hamna, asicheze kama mwalimu wale wanafunzi wale wa Memkwa. Ahmed Ally naye ni sehemu ya Memkwa. Takiwa akae pale.
Shukrani sana.
Asante.